Naweza kuambia kuna matatu iliniinspire nikaanza kuingia into hii culture.
Ndio.
Lakini back then sikuwa na idea ya kuanza kupiga content ya matatu. Hiyo matatu ilikuwa ya Mtambo, ilikuwa inaitwa Toronto.
Toronto.
Like 3 years back, 3 years back mi sikuwa into matatus. Sure. Yeah.
RollerCoastars.
Yo.
Yes.
Yeah.
Another episode, another day.
Eh,
Tuko na Thriller.
Yeah.
Karibu kwenye show, brother.
Shukran. Shukran, shukran bro.
Aha.
Yeah. Nashukuru kwa hapa.
Unachekiji like industry ya matatu sahii?
Sasa imeanza kupick. Industry sasa imeanza kupick.
Eh.
Ilikuwa imelala like some few years back. Sasa like hakukuwa na ile hype, like waweza mtu alikuwa aweza toa gari umeipimp, lakini itajulikana tu within, si itajulikana mbali.
imelala kivipi yani?
Si kama Nairobi sasa gari fulani ikitoka kuna entrance.
Yani kama kuna show fulani hivi ama
Ushaona? Kuna show, yeah, exactly.
Ya kuikaribisha vile.
kui
Kukaribisha. Sasa Mombasa waweza pimp gari kuweka nini, lakini ikija
Lakini mimi sijaona kama gari nini zakaribishwa.
huku ndio hiyo sasa hamna, lakini sasa at least, yani at least
Eh. Sasa hiyo nataka kuzianza ama kwa process.
nataka kuleta, ndo niko kwa process. Yeah.
Hebu hiyo process ulifikiria nini mpaka ukasema acha nianze hii kitu?
Yeah, what inspired
Eh,
Me like 3 years back, 3 years back mi sikuwa into matatus. Ushaona? Mata alikuwa na best yangu hapa, mi nilikuwa into photography, ma weddings, manini.
ndio.
Lakini sasa ya Mombasa alikuja nikakaa hivi nikaona kuna content nyingi sana hazifanyi. Ukiangalia mambo na filmmaking nini, kuna competition iko juu. So best yangu ilikuja nikakaa naye day fulani, kuna matri ilikuja nikaona ya Mtambo. Ilikuwa kali ya Bamburi Mtambo, ilini nice sana.
Bamburi Mtambo?
So from there nilianza like iliniingia, shona nilipenda.
Sasa matatu gani ni best hapa Mombasa? Route gani unaona hii route yani?
Kisauni bro.
Ah, Chuda.
Unasema hivyo sababu wewe ni mtu wa Bamburi ama Kisauni?
Kisauni bro. Kisauni facts.
Sije ikawa una favor tu.
Kisauni bro. Kisauni bro. Chuda pia best.
Mtwapa. Lakini Chuda number one, Chuda number one bro.
Mtwapa best. Kila route all in all naweza sema Kisauni number 1.
Chuda number one. Kwa nini unasema Kisauni number one?
Competition ligi iko huku. Kuna competition hype, yeah.
Competition ya nini?
Matatu.
Matatu.
Yeah.
In terms of what?
Pimping, yani vitu ni mingi. Pimping, interior, ushaona.
Interior ndani.
Yeah. Na hype pia.
Okay, na okay, tuseme auto shop gani ambayo wajua iko ni best based on pimping,
Okay, wote mi so far mwenye namjua mimi Faraji. Faraji Graphics.
kwa story na kupaint ama interior exterior ama
Sasa unajua kama unajua garage ziko tofauti, kuna garage ina deal na bodywork, kuna ina deal na painting, kuna ina deal na mechanical. Unaona? Sasa kuna venye
Sasa wewe ni wa kuspray ma graphics tu hapo nini nini na ma interior tu ndio mambo yake.
sasa ni kuspray na interior nini viti hivyo, kuna mechanical wengine huko.
vitu fulani vikali pa kithriller.
Yep.
But sasa unavyosema wewe,
Mwanzo kwa nini uliita thriller? Acha tumuulize kwanza kwa nini aliita thriller.
Inspiration ilitoka kwa nyimbo ya MJ. MJ, yeah, ya Thriller. Nikiwa young mama alikuwa asikiza hizo ngoma, ushaona? Yeah. So mimi nilipenda tangu primary mpaka sasa hii high school hapo form 2 ile ma nicknames nini, wao wajiita nani, wao wajiita nani. So mimi nilienda na Kid Thriller. Na pia ikawa my photography name.
Oh, mwanzo ilianza kama Kid Thriller.
Ushaona? Kid Thriller.
Alafu ile kid ukaitoa.
Aha.
Umekuwa mtu mzima ama?
Ilikuwa Kid Thriller. Sawa, Kid Thriller nikaanza nikafungua IG yangu ya kwanza TikTok.
Ndio.
Nikaja nikaeka Thriller Kid, nika interchange Thriller Kid. Hivyo. So with time high school nini nikaona hii kitu inaanza kuwa serious. Kid Kid Kid, katoa Kid. Nikaeka Thriller Productions.
At that point ulikuwa unapiga picha ama ulikuwa ni picha tu peke yake?
Yeah, pictures, pictures watu wa maharusi.
And then sasa uka develop ukaingia into some videos.
Yeah, hivyo. Pole pole tu.
Aha.
Sikuwa na kamera back then, kulikuwa na jamaa alikuwa anajiita Big, shout out to Biggs. Yeye ndo alinichukua Alinipatia kamera yake, sasa nikawa napiga nayo shughuli. Ushaona, sikuwa na kamera, I had nothing. Hivyo tu shughuli shughuli, kienda maharusi niko naye, yani ilikuwa right hand man wake wa kazi. Hivyo.
So far reception imekuwaje? Like wewe na madereva na watu wa industry wa matatu, are they accepting you? Wanakuchukuliaje? Nimekuwa naona unawapush ama wanaona unawachora vile?
Nimepush. Yeah, hata kama kuna wenye they don't, wenye wanifagili, lakini nimepush. Mimi nimeamsha industry, naweza sema hivyo. Nimeamsha.
Video yako ya kwanza waikumbuka ulichukua lini? Ama what inspired, kitu gani kilikikini ukasema acha leo niende barabarani nikachukue video? Your first ever video.
3 years back hivi back. 3 years back, yeah.
Na ulianza na matatu ya wapi huku Kisauni?
Nilianza na Route Kisauni. Nilianza na ya Kisauni.
Uweza kukumbuka matatu gani ile ambayo ulisema, "Da, hii matatu nkali, acha ni shoot." Matatu gani yani ilikuvutia kama uweza kuikumbuka?
Okay, naweza kuambia kuna matatu iliniinspire nikaanza kuingia into hii culture.
Ndio.
Lakini back then sikuwa na idea ya kuanza kupiga content ya matatu. Hiyo matatu ilikuwa ya mtambo, ilikuwa inaitwa Toronto.
Toronto.
Toronto. Yeah.
Shout out to Toronto.
Toronto. Ilikuwa imechorwa Zalifa.
My nigga.
Yeah, Toronto. Lakini sasa content yangu ya kwanza ilikuwa nilichora cash, nilichukua video cash flow X Sound. Yeah.
Ulichukua video.
Yeah, hiyo ndio nilianza kuchukua video.
Alafu video zako zilianza kushoot lini?
Is it on TikTok kama ulianza tayari kupost on Instagram na ilishuti, yani wapi ndo zilienda viral first?
IG. IG ndio ilianza.
IG.
TikTok ilikuwa naeka na upload kuanzia asubuhi hadi jioni napata 10 likes. Yeah, so hivyo nilikuwa nateta sana.
Watu ni wachoyo na likes huko Instagram.
Beshte yangu alikuwa ananiambia wewe endelea bro. Naweka video utajituma nini?
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Kidogo kidogo tu.
Yeah. Kipost video kiedit 10 likes hivyo hadi nilikuja nikaacha kwa upload TikTok, sasa ni IG. IG ilikuwa na video yangu ya kwanza ili trend ilikuwa IG. Yeah, IG. Yeah. Like sasa bado 3 years back.
Video gani? Oh.
Ilipata kama how many likes kama unaweza kumbuka, kama views maybe 10K.
Ilikuwa na 10K. 10K views.
Big up, big up, big up.
10K views. Nikaja nikaweka TikTok hivyo tu.
But sasa mimi naweza sema mimi nimekujulia TikTok na niko sure pia kuna wengi ambao wanawatch pia wamekujulia TikTok pale.
Yeah.
Na hapo hapo kwenye TikTok pia nimecome across, siku hizi kuna watu wengi naona wanafanya same content na yako.
TikTok imeniinua sana. Yeah. Like hadi mwenyewe sijui kama there was a time sometimes back, like some years back, ilikuwa hakuna hizi mambo na nini. Sasa hivi tunaona kila boys wako barabarani tu ni ma videos. Ilikuwa hakuna. There was no.
Kwa hivyo wewe ndo ni pioneer.
Naweza sema ni nimeshtua.
Tukasema hivyo.
Nimeamsha.
Umeshtua ama wewe ndo pioneer?
Nimeamsha. Nasema pioneer.
Mimi ndo nimeamsha, ndio.
Yeah, nimeamsha. Kwa ilikuwa hakuna, kusema tu ile kweli.
Jiamini basi, wewe ndo pioneer.
Ilikuwa hakuna.
Na sisi wenyewe pia tutakucelebrate.
Ah. Shasema, shukrani. Ilikuwa hakuna kabisa. Ndio nilianza.
Maybe kwenye hawa vijana ambao wanafanya content same na yako, sijui kama kuna mmoja ushaimuona anaitwa Gademit, ama mnaweza kuwa na mmefanya kitu pamoja before.
Yeah. Namjua. Yeah, tulipiga kazi moja pamoja back then, yeah. Kazi moja na yeah, hiyo.
Like, ana shida yote collabos nini, hakuna unyangu vile tunasema, like hamna.
Na tupo.
Nilicheki juzi alikuwa na kama event hivi, sijui alikuwa ni yake ama alikuwa amepewa influence ile Mombasa Matwana Awards.
Mimi nilisikia hizo story.
Yeah, and I've seen pia wewe uko na yako pia yenye una advertise.
Yeah.
Similarities between those events, cause yake nimecheki like inaleta matatu, si ndio? Ni matatu culture simply. But like yako nimeona una price entrance ni like 8,000.
Ilikuwa hiyo yao ilikuwa Matatu Awards. Na hii yetu wajua kuna watu wa Nairobi wanakaa. Watu wa Nairobi wanakaa, ushaona. So hao hawezi kuja Mombasa ati for free. Hao wanafanya kama tour.
Ndio.
So hiyo 8000 hapo umeona hiyo ni zao. Sisi tu welcome wanakuja nyumbani. So ni meetup, ni meetup.
Kwa hiyo ni ya watu wa Nairobi
Kuna meetup tulifanya season 1 wa Mangina. Sijui kama mliona hizo video tulifanya Mama Ngina, ilikuwa free, niliita watu wa tuktuk, market tuktuk pia ni culture, kuna pikipiki au pia ni culture, iliambiwa watu wa pula. Na wakakuja tukapiga show, tukazunguka na ikaweza. Videos ka trend, wakasema wanataka kuja. Kaambia poa, tukapanga date sasa, tukasema watakuja date 4.
Ndio.
Yeah.
Sisi pia basi ndio tu invite.
Karibuni, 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 karibuni.
Sawa sawa, asante.
Yeah.
Any challenges you faced katika hii mambo ya kushoot nini na nini? Maybe kuna madereva hawataki ama maybe labda
Yeah.
wenye magari vile, wenye
kwa kushoot hivi kuna
Kwanza nikianza especially Kisauni pale, watu wakiona wamebeba kamera wachukua video, obviously wataanza kufikiria kwani ametumwa ama ni ushaona, alafu huwezi jua tu nini wanakufikiria.
sako.
Ushaona? Ilikuwa ngumu.
Naweza sema nikianza ilikuwa ngumu. Kukubaliwa, like haikuwa rahisi. Lakini ile kupush ingine, people talk, watu waliongea, lakini mi ni kitu napenda sasa, nilipush. That's why I'm here sasa. Yeah, ningesema nawasikiza singekuwa.
Kweli watu wana push, naona hadi unapaka merchandise siku hizi unapeana pale na cheki TikTok, mtu anatumana maybe peana kwa mtu wangu fulani na fulani, like
Yeah. Yeah, shukran. Kazi zenyewe zitakuja kwanza, nitatumana zile tu.
so far ni ma cap na mashati ama
Caps so far. So, caps, yeah, caps peke yake zitakam.
mashati yanakam bei
Friendly, kofia 600.
friendly. Aha.
Yeah.
Ma t-shirt unaweza price kama ngapi kabla zikuje ukiambia watu?
Hao tu bei hustler, sote ni mahustler. Mimi sitaki kuumiza mtu.
Iko sawa, iko sawa kabisa, iko sawa.
Sitaki kuumiza mtu.
Na hii like ukiangalia the future of hii content creation, like hii content, hii type yako ya content creation, does it get to a place where ina change ama, because unasema vile watu wameweza kucopy, sasa unaona like ina change aje from there on?
Siwezi sema copy. Mi na feel ni kana kuna kijana mahali na inspire. Unaona, siwezi sema watu wananicopy, bro. Siwezi. Yeah. Mi na feel kuna watu na inspire. Kweli daily mi na text hiyo hadi kuna best yangu sasa hapa amekaa hapa. Alinitext akaniambia, "Bro, nataka kuwa kama wewe." I told him huwezi kuwa kama, but you can be better. Shaona. Na kuanzia day kana napiga shughuli naye. Alikuja akapata kazi anganya, nikampatia kamera. Go shoot. Hivyo. Apige shughuli aniletee. So mi na feel kana inspire. Siwezi sema kuwa copy.
Mazee, big up.
Yeah.
Tungepata tu kama yeye hapa ndani ya Mombasa, sababu watu wengi ndani ya Mombasa mtu hataki kumwona mwenzake ana succeed, anataka kipata yeye basi ni mimi, ni mimi, kila pale nijulikane mimi, lakini venye unafanya mazee, big up.
Siwezi sema. Exactly. Yeah.
Mwenye nimefurahi personally.
Shukran. Shukran, shukran, shukran. Yeah.
Your first gig, bro, like ilikulipa ama you did it for free?
Ilianza free.
For free.
And I feel kama any content creator, photographer, videographer, ni lazima ukuwe na some samples. Tutachukuana twende tupige shoot, nipige picha ndo clients waone kazi yako. Lazima ukuwe na ushaona, yeah. Kama mtu anataka kubook lazima ukuwe na samples kadhaa. So nilianza for free, for free.
But sasa hiyo inakaa inakukula wewe pesa yako kimpango juu.
No, nikianza, when I started, nilianza for free. Yeah, I had to start for free.
But right now inaregesha vile tunaweza sema hata kama
Yeah, inaregesha. Like naweza gig yangu ya kwanza nilipata 3K, ilikuwa 3K. Yeah. Gig yangu ya kwanza kulipwa ilikuwa 3000. Yeah.
tunaweza enda break kiasi alafu.
Young Gun.